Jumba la Orange, makao makuu ya chama cha ODM, lilikuwa eneo lenye shughuli nyingi leo. Kiongozi wa chama hicho Raila Odinga aliongoza wanachama wengine wa baraza kuu la kitaifa la chama hicho katika kikao cha kutafuta mwelekeo kuhusiana na wito wa kuwepo kura ya maamuzi ambao umekuwa ukitolewa na chama hicho. Na baada ya kikao cha saa 2, katibu mkuu wa chama hicho Profesa Anyang' Nyong'o akatoa kauli ya chama hicho.
Tungependa kuwa na referendum ile ili Wakenya wote waamue ya kwamba asilimia 40 ya fedha ya Kenya katika bajeti itaenda katika kaunti zote za Kenya.
Tayari magavana wamesema ati ile pesa ambayo wanapewa haitoshi kufanya maendeleo zingine, ni inatosha tu kulipa mshahara marupurupu kwa watumishi wa county, serikali ya counties.
Ufafanuzi ukitolewa kwa sasa muungano wa CORD umeahirisha wito wa kuwepo kura ya maamuzi kubadili mfumo wa serikali na badala yake kushinikiza kuimarishwa kwa ugatuzi kwa kuongezea rasilimali zinazotolewa na serikali kuu hadi kwa serikali za kaunti.
At the moment we don't want really to confuse people, so we have said as ODM and as CORD we are concentrating on the issue of devolution.
Kwa upande wa pili, katika makao ya naibu wa rais mtaani Karen, maseneta wanaoegemea muungano wa Jubilee walikuwa pia wakiandaa kikao na naibu rais kutafuta mwafaka. Baada ya kikao hicho, kwa kauli moja wakakubaliana kujiondoa kutoka kwa shinikizo la kuwepo kura ya maamuzi, wakisema azma yao isiyoegemea chama chochote cha kisiasa imetekwa nyara na ubinafsi wa muungano fulani wa kisiasa.
I would like to bring to your attention the provisions of Article 202 of the Constitution. It says that the allocation to counties shall be a minimum of 15%. And it is important that everybody notes that word minimum.
What we began as a genuine and extremely non-partisan approach to deal with issues of devolution was hijacked by one of the political coalitions.
In actual fact, we have had discussions with them, very systematic discussions. So if anybody is saying we have hijacked anything, that may be a stray individual expressing his or her own opinion.
I want to confirm here that as the executive, we did not require any referenda to move that allocation to the current over 32%. We do not need any referendum to move it to 40%. It was our commitment to the people of Kenya, and we intend to keep our word.
Muungano wa CORD unatarajiwa kumenyana na muungano wa Jubilee katika kura ya maamuzi iwapo muungano huu utashikilia msimamo wake wa kushinikiza kuongezwa kwa pato hadi kwa serikali za kaunti kutoka asilimia 15 hadi asilimia 40. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.